Fundishe jinsi unavyoweza kuishi na hilo tatizo, ujisaidie kwa ya kwako. Maana hata hao wenyewe mavidonge wanatengeneza kutokana na miti, watengeneza kutokana na malighafi za kwetu hapa nyumbani, ndio zipo kibao. Okay, tumetengeneza kwa kutumia mti wa Artemether. Artemisia kwa Kiswahili wanaita Artemether. Kuna mzungu mmoja yuko hapa wapi hapa? Njia panda kwenda Lushoto wanapaitaje Mombo. Kuna mzungu yuko Mombo ndo analima hiyo Artemether annua. Ni dawa nzuri sana ya malaria, ni dawa nzuri sana ya kinga za kansa. Lakini Tanzania hatuna kiwanda cha dawa. Analima anauza Israeli. Yaani analima hapa, anaenda kuuza Israeli. Wakati ninapokuwa nataka zile Artemether, unajua huwa nafanyaje? Kuna mifanyakazi nishakuwa kama menyampara, maana mashamba kweli kweli. Ndio huwa naenda ise. Naomba kiroba mwanangu 200,000 zipo. Nakwambia okay, usijali. Ndio napata kwa sababu mbegu sijui anapata wapi. Na ningekuwa naona napozipata ningepanda. Ni tumiti tu tuko kama miti ya bangi tu, tumekaa kaa hivyo, anapanda anavuna. Na leo ukienda hospitali achome sindano ya Artemether. Artemether ni nini Mungu wangu? Kumbe ni mti na Tanga huko. Nimepata taarifa pia kuna mzungu mwingine pia. Ni wazungu wanaolima yani. Kuna mzungu mwingine yuko Moshi, eneo si linaitwaje? Moshi huko vijijini vijijini. Na yeye analima hiyo pia. Lakini sisi hatuambiwi kulima. Ndio ujue kwamba jamani hatupendwi. Yaani sisi ukasubiri wanakuletea chanjo, unahisi ni upendo, sio upendo. Kwa namna moja au nyingine ndugu zangu, jitahidini kula vyakula vya asili. Pale unapovipata, kula kadri iwezekanavyo, tunajifyonza sumu. Ikiwa tayari kuna ugonjwa upo, ndio maana ya mfalme. Namba zangu zipo kwenye magrupu, nipigie. Aisee, nina changamoto, naomba tushare. Hao wawili. Takupa maelekezo, fanya 1 2 3 4 5 ili uweze kuishi ukweli. Hata kama uliambiwa baada ya wiki moja utakufa. Maana wengine napowaambia nimezunguka nchi takriban 165, huwa wengine wanajiuliza, du, hivi nauli unatoa wapi au ukienda huko unatumia lugha gani? Mimi nimeshawahi kumsaidia mwanamke aliyekuwa anaumwa tatizo la upungufu wa damu, anemia, kutoka kwenye familia ya kifalme, ambaye alishaandikiwa hospitali ya Cuba na hospitali ya Marekani, wamethibitisha. Unajua kule Ulaya wao ni wazuri, wakishakupima wanajua utakufa lini. Washamwambia utakufa mwezi wa kwanza mwaka 2016. Mimi nakutana naye mwaka 2005 Europe, ananiambia anytime nitakufa. Mpaka ikawa mshangao kwangu, maana nilikuwa bado na kaugeni ugeni kidogo kwa huku nyumbani Afrika. Namwambia unaponiambia utakufa una mpango ndugu wa kujinyonga? Kanionyesha nyaraka akasema mwili wangu umeshaisha muda wake. Kwa hiyo yeye anaisha, najua muda wote anaondoka. Wameniambia muda wote nitakufa. Nikasoma zile nyaraka, bahati nzuri na mimi ni daktari, nikazisoma mpaka sasa hivi zipo hizo nyaraka. Wakati ukifika mkiona nafanya interview BBC, Al Jazeera, wangekuwa natangaza vitu vya ukweli ningefanya, ila hawatakagi ukweli. Ipo siku ningeenda na zile nyaraka nikaenda naye na yeye nikaambia huyu hapa. Mwezi wa kwanza 2016 inabidi afe, tumekutana 2015 kama mwezi wa 8 hivi, mwezi wa 8 kama wa 5 hivi. Kwa hiyo ana calculate miezi minne. Na uzuri fedha alikuwa nayo, alikuwa anakula vizuri, anakula maisha. Anajua miezi 6 au 4 ijayo nakufa. Ya, mimi ni daktari na wewe unafahamu kama mimi ni daktari. Akasema ya, nafahamu lakini nimetoka Cuba, nimetoka Marekani, wameshathibitisha mimi inabidi niondoke nife. Nikamwambia ni kweli kabisa, ila waliothibitisha ni watu. Na mimi ninayekuthibitishia ni mtu. Yamkini wao wametumia mashine, mimi natumia akili. Ninaomba uniruhusu nirudi nyumbani nikakuletee dawa nyumbani kwetu Afrika. Kumbuka hajawahi kukanyaga Afrika hata siku hii. Akaniambia hiki unachoniambia kina ukweli ndani yake. Nikamwambia yes. Nilikuja hapa nyumbani nikampelekea dawa, nikampatia. Akasema ni chungu sana. Nikamwambia ya, ni chungu lakini kunywa.
Leo tuko 2021 anaishi. Yaani tuko 2021 anaishi. Mpaka zile karatasi huwa anaziangalia, ananiambia unajua hawa ndugu zetu wabaya kweli yani. Wabaya kweli aisi. Yaani walisema nitakufa. Yaani mpaka alikuwa anasubiri. Uzuri alikuwa kuna baadhi ya dalili alikuwa anasikia na nini na nini zikaanza kupotea, zikapotea, zikapotea. Walikuwa wameshamweka chini ya dozi ya maisha yake yote. Baadaye akaniuliza, mbona najisikia vizuri, niziache? Nikasema acha. Akaziacha. Alipoziacha ameendelea. Ile dawa yangu ilipoisha akasema nizirudie. Nikasema huna sababu ya kurudia. Alikuwa hawezi kupata usingizi kwa sababu hivi unajua wamekwambia mzee baada ya miezi 4 unakufa, unaweza kulala usingizi ukaje? Alikuwa halali. Unaona? Alikuwa halali. Alikuwa halali kabisa. Akaanza kupata usingizi. Kuna majani fulani ambayo hayo majani ukipata majani ya, nani mafuta yake essential oil, hayo majani yanaitwa coriander. Mnafahamu? Not coriander, yanaitwa lavender. Nitakuja kuonyesha hayo majani, lavender, rosemary. Yeye nilikuwa nampa ananusa tu. Akipata kale kaharufu, nadhani hata ndoto atakuwa alikuwa anaota ndoto nzuri sana. Na ndio maana wakati mwingine nawaambia hata ndoto, ndugu zangu, hatuwezi tukaota sawa kwa sababu hatufikirii sawa. Mwingine hata anakimbizwa anaanguka kwenye shimo. Mimi siwezi kuota hivyo kwa sababu sikuwahi kufikiria kitu kidogo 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 hivi. Ni yote nakimbizwa na simba. Ni yote nakimbizwa nataka nianguke kwenye shimo. Haiwezi kuwezekana kwa sababu kwanza mimi naona kama hata huyo mchawi yeye ataanza wapi mpaka kuja kunifanyia haya. Nilitoa mifano nikasema kuna mwingine alienda kutembea mahali, na alipoenda kutembea alifika jioni. Sasa nyuma kulikuwa kuna mnazi. Ule mnazi ambao ulikuwa huko nyuma ukawa unagusagusa hivi kwenye bati. Amelala sasa, hapo ameshalala wote sasa, na yeye ni mgeni amepumzika. Akawa anasikia sha sha. Akasema wamekuja. Yuko ugenini hapo. Ila anauoga wamekuja. Akatulia sana. Ka upepo kakipita anapita sha sha kwenye bati. Akasema jamani mpaka huku. Hajakaa sawa, akasikia pararara, pa! Nazi kadondoka kwenye, akasema tayari hapa tayari. Asija kama amelichukua tayari. Lakini kumbe hata hakukuwa na kitu chochote, ilikuwa ni nazi iko nyuma na upepo umekuwa ni mkali na wala hakuna anayehangaika na yeye. Sasa mawazo mimi ya uoga sina. Hata kama ningesikia mtu anafanya hivyo sana tu ningeruhusu uwepo, nikasema kama ni mwanga ya Mungu hata mwacha salama, naendelea na usingizi kabisa. Sasa aliposikia tu hivyo, akaanza hofu. Jamani, asanteni sana. Tuishie hapa kwa leo kwa sababu hata hivyo tumekula dakika nyingi. Tumekula dakika nyingi, lakini sio mbaya, nadhani tumejifunza jambo ambalo litatusaidia kwenye kuishi kwetu na itatusaidia hata huko tuendako tukawe mabalozi wazuri kwenye upande wa jambo hili. Niwakaribisha tena Jumamosi ijayo ni saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty,